Amen.
Naenda kumaliza siku 40 kihubiri na nitasaidia watu wengi sana. Mahali unaweza support sababu Jacob akawaita wana. So I wanted to sing this chorus again so that you can get the power. Uende ukijua niko kwa kazi, niko Makueni, niko Nairobi, kona zote. Ukinishika vizuri nitakusaidia kwa jina la Yesu.
Amen.
People who came from every corner for support here. Wacha wewe uko Nairobi, watu wanapiga simu, sijawaona, siwajui, na mtu anaweka sadaka mpaka nashangaa.
Amen.
Mkiachwa sinilaumu, mefanya kazi yangu. Watu wanatoka Mlolongo, watu wanatoka Kisii wanakuja.
Amen.
Uendelee. Jacob anawaambia nitawaeleza. Hata siwezi fundisha ndoto za nini na nishaota hiyo moja, sio ifanye kazi kwanza kwa jina la Yesu.
Amen.
Situone nani watafunguliwa kwanza.
Amen.
Hata kama ni ule ametoka Catholic leo, wacha afunguliwe, tujue amefunguliwa. I don't care. I just want somebody to be. Mimi sijui hawa watu wametoka wapi wananitumia pesa. I don't know where they come from. I know. Hey. Hey. It's okay. Watu wote safari imeanza tena.
Amen.
I cannot imagine watu hawana kitu wanaenda kununua magari, watu hawana kitu chochote wanaenda kuwa na magari. I cannot imagine that. That is very, very powerful. That is very powerful. I cannot imagine single mother wakiwa na plot. That is very powerful what I say. What I'm seeing is very, very powerful sana.
Amen. Amen.
Kama mama yangu hakujenga plot. That is very powerful. I can't imagine that. And I set you free in Jesus' name.
Amen.
Sasa tunaenda kubariki hizo mikono zote mumeona nikiwashika, nimewabariki kwa jina la Yesu. Huwa sipendi kusalimia watu kwa mkono, hata ukija pale kwa ofisi, lakini ukiona na kusalimia iko roho unapata. Mwambie Yesu niongoze, niongoze, niongoze tu. Saa 9 wewe toa na uende.
Amen.
Wengine wanakuja Monday, Tuesday, Wednesday. Many people will build houses in Jesus' mighty name.
Amen.
Ninakuja hapa kupeana meza moja ya Bwana mwezi wa 6 kali haijaonekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapa Sunday watu watakuwa wamevalia manguo ya green. Nitapeana kwa kila mtoto na kila mtu mzima, na watu ndoa zitarudi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wachaneni na mali ya hapa, wachaneni na wanaume wa hapa, wachaneni na wanawake wa hapa. Yesu wako akusaidie kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wacha maneno, ongea, taja. Kuna mtu anapeleka habari zangu Machakos na shangaa ni nani huyu. Mwingine Mombasa amepeleka stori zangu, hati pesa inatoka Mombasa inakuja hapa. Kila mtu utaletewa, zingine zitatoka Amerika kwa jina la Yesu.
Amen.
Na hiyo saa sijaokota shilingi hata moja hapa, maana hakuna mtu aliko nao, na ule ako nao ashaambiwa asitoe. Lakini mtu ana hey, that is powerful. Watu wamepata msaada hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hali hapa sikutaka mimi niheshimiwe, nayani utema shaka sawa sawa. Mali hapa sikutaka mimi niheshimiwe, Bwana mahali hapa, mahali hapa sikuja ili niheshimiwe, bali kutenda sawa sawa na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja Tukasema nitabariki wanaonibariki. Yesu anapenda na anasema napenda wanipendao. Na mimi naweza ongezea nikasema pendao kazi ya Mungu, Mungu atawapenda tu. Ngine utakuwa kwa shida, utajikuta Mungu amekukomboa. Ukisahau utakumbuka nilikwambia. Utasahau utajua nilikwambia mimi ni nani. Niko na wito wa kwenda mataifa ya kigeni. Niko na wito wa kwenda Machakos. Niko na wito wa kwenda Makueni. Kila kabila ninaweza nikafika, lakini sina uwezo.
Amen.
Mungu anapea watu uwezo. Yakobo akawaita wanao akawaambia, njooni kusanyikeni wanao, wachana na mali hapa duniani. Saidia ndugu akae hapa sababu atoko atasumbuka sana. Katu hapo. Hii kiti na haina mahali ya kukalia. Nilikuwa naomba muelewe mambo ya unabii, muelewe level imepanda sana saa hii, na Mungu ananitumia na Yesu ataniinua. Na wewe wale mmenyenyekea wote, nimepewa zawadi kwao kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wale watu they are very humble. You are going to continue being very humble. Your mother will be delivered in Jesus' name.
Amen.
Wale watu you are humble, how be help you to conquer all your enemy from today in Jesus' name.
Amen.
Makao mazuri kwa Bwana Yesu. Mali zote mtapata zitapitia kwa mkono wa kiunabii kwa jina la Yesu, sababu nishaonyeshwa ikifanyika.
Amen. Amen.
Mali yote mmepokea leo, mnaenda kuitunza sana. Muwe na maombi ya kuprotect kile mmepata kwa jina la Yesu. Muwe na prayers. Wakati na kupaka mikono yako mafuta, usipeleke hiyo mikono mahali pengine wataifunga kwa jina la Yesu Kristo. Mali ya hapa itoshani na kile kitu naachilia saa hii. Saa hii miracles ina flow kila mahali saa hii tunapoongea kwa jina la Yesu. Unaweza vaa vibaya lakini ufanye kazi za Mungu. Hizo spika zangu zimechomeka crusade, hizo nimefunga hapo. Lazima zitengenezwe ziende crusade tena. Naenda kutafuta watu waliofungwa na sio rahisi. Pesa yangu yote inaingia, yote unaotoa inaingia kwa hiyo kazi.
Amen.
Wale unasimama hata na mtu mmoja, wewe utabarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mama yangu alinisaidia sana kuhubiri nikiwa mdogo. Wakati sina fare alikuwa ananipatia, naenda kwa mikutano. Patia watoto wako nafasi watumikie Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikienda kwa rali ananitumia fare. Nikienda kwa kambi, nimemkumbuka sana kwa maombi ya kufunga. Sababu nimekumbuka watu wengine hapa haungeruhusiwa kwenda kanisa la kiroho na mama yako. Alikunyima vitu za maana. Usinyime watoto wako roho kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakati tu umewapikia chakula wamekula na wameenda kwa kazi ya Mungu, utabarikiwa mpaka ushangae. You don't know what you have done.
Amen.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Wakati umewalipia fare kwenda kwa kazi ya Mungu, umefanya vitu vikubwa, sababu shetani amechukua watu amewaweka kwa Illuminati, na wewe unachukua watu ukiwatoa ukiwaleta kwa kazi ya Mungu. You are going to be blessed in Jesus name.
Amen.
Angalia vile natumia pesa kuingiza kwa watu kwa Mungu. Wengine anatumia pesa kuingiza watu kwa shetani. Mimi naweza pigia mtu yeyote simu na credit yangu kwa jina la Yesu. Yesu wako mazuri. Na watu wengine watazuia. Leo na wamaliza, Waliozuia pesa zako usifanye kazi ya Mungu.
Amen. Amen.
Leo nawaendea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Leo I'm coming on in Jesus name.
Yes.
Ninawakujia kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hivyo you have to support wale mmepea hata mtu siku moja hivi aishi kwako, ubarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ukampeleka kanisani, ubarikiwe kwa jina la Yesu. Na hizi manyumba nimeona zinakuwa zenyu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kutoa mama yako nyumbani umlete kwa hii kanisa, umebarikiwa kwa jina la Yesu. Kutoa brother yako nyumbani umlete hapa, umebarikiwa kwa jina la Yesu. Kutoa sister yako nyumbani umlete kwako alale amke akuje hapa, umebarikiwa kwa jina la Yesu. Kutoa mtu yeyote hata kama si wa kabila yenu hakae kwako na umlete hapa kwa maombi, umebarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Watu waanze kuletana kwa maombi, watu wakuje tuharibu madhabahu kwa jina la Yesu. Hiyo hamjui, hiyo ni kazi ya Mungu. Sema amen. Hiyo kazi wewe baba masi na baba masi mnafanya ni kazi ya Mungu. Kupea watoto nafasi, wanakuja tunakaa na wao siku mzima, tunafanya crusade, ni kazi ya Mungu. Na muulize. Uliza wengine hapo, ulikuwa unaenda rally unatandikwa hiyo siku, unapigwa viboko. Mimi napenda sana mama yangu na shosho yangu, waliniruhusu nikiwa mdogo sana kwenda kwa mikutano. Kile nafanya hapa ni kwa sababu yao. Kama si wao singefanya hii, sababu ningekunywa bangi, lakini sikuonja hata bangi siku zangu zote. Sikutaka kuonja pombe, nilipenda Mungu tu, na ndio maana nawasambazia hii roho hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana niko na roho ya kuua wachawi mpaka waleo kwa jina la Yesu.
Amen.
Huwezi ukajua huyu mtu umesaidia na chakula akuje crusade, akuje mkutano, akuje kanisani. Huyu mtu umepea mahali akalala akanijua. Huwezi jua vile umemuokoa. Kesho anaweza kuwa mhubiri mkubwa na akakuokoa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Host your people. Hawa watoto mnaleta hapa kwa Sunday school hapa, hamwezi jua wanaweza chukua kipawa changu akakitumia miaka inakuja kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaweza ona wanatembea ni kama hawashikilii, lakini kuna masomo wanapokea hapa, wao ndio watakuwa mageneral in coming days in Jesus name.
Amen.
Mungu anakuanga wa ajabu. Mungu anainuanga wale watu wale hautarajii. Roho inaweza toka iingie anybody. Naweza tamani kupea huyu, lakini Mungu anataka huyu apewe. Sema amen. Mapasa wengi wale wakubwa, ukiangalia wale mafadha wakubwa, fadha wa kiroho Kenya, walibeba hiyo roho wakajaribu kuweka kwa washirika wao, ikashindikana. Mwingine aliyechukua hata si wa kanisa yao. Sema amina.
Amen.
Pastor Pius Muiru alikuwa anahubiri kanisa yake, sijui inaitwa Miracle whatever. Amehubiri, amehubiri, roho yake imetoka imeingia kwa Ezekiel, na Ezekiel si wa kanisa yake. Unaweza ona mtoto wa jirani umemleta hapa, kumbe ndiye atachukua roho yako akusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo unaweza puuza mtoto wako hana Mungu, na kumbe umeitwa umsaidie apate mwanya tu anisaidie kazi ya Mungu. I am going to bless everybody with finances and a breakthrough in Jesus name.
Amen.
Hii shati yangu ni ya 22,000 na bado niko nayo, sababu nataka kazi ya Mungu iende mbele kwanza kwa jina la Yesu.
Amen.
Zamani wana wa Israeli walikuwa wanatembea na viatu haziishi. Mungu aliwapea neema sababu na wao walimtumikia Mungu. 2000 hii shati yangu. Lakini hizi speaker lazima ninunue hata kama ni milioni 1. Sababu mali ya hapa sikutaka niheshimiwe kwanza. Nataka Yesu aheshimiwe kwa jina la Yesu. Heshima na utukufu na sifa zote. Nitakuwa nakupea baraka, peleke kwenyu nyumbani, na wewe urudi unibariki kwa jina la Yesu. Tafungua ndoa.